الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Katika sehemu hii ya pili tuwe makini na shekhe kwa kile anachokwenda kuzungumza juu ya mambo yote yanayomhusu maiti, na ikiwa ni pale ambapo alipoishia katika swala, ni yapi ambayo anapaswa kufanyiwa mtu anayekaribia kukata roho. Tuwe naye pamoja katika kufuatilia darsa hizi. Shukran jazila, wabillahi tawfiq.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alqa'il kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitnah wa ilayna turja'un. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Abil Qasim Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahbihi al-akhyar al-muntajabin wa jami'il anbiya'i wal mursalin wa la'natullahi ala a'daihim min al-awwalin wal akhirin. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam pamoja na ahli baiti wake watoharifu, masahaba wake waliowema, manabii na mitume wote waliotangulia, laana ya Allah subhanahu wa ta'ala iwe juu ya maadui wa dini tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maudhu yaliyoko mbele yetu ni kuhusiana na ahkamul amwat, hukumu za mayit. Sasa tunakwenda katika kufikwa kwa mauti, sasa katika sakaratul maut, katika tapatapa ya mauti. Tayari malakul maut ashakufikia, anatekeleza kazi yake, machungu unayoyaona. Basi katika hali kama hii kuna mambo au kuna khidma za kwanza ambazo inabidi mtu aliyekuwa katika hali hii anatakiwa afanyiwe. Kwa hiyo almuhtadhar ambaye yupo kwenye sakaratul maut, yupo katika hali ya kukata roho, inakuwa ni wajibu kwake yeye mwenyewe pale ambapo anaweza kufanya hivyo, ni kujielekeza kibla. Yeye mwenyewe aelekee kibla kama ataweza kufanya hivyo katika kipindi kile ambacho cha kutolewa roho. Hiyo wanasema alal ahwat wujuban, yani maadamu anaweza basi katika kuchukua tahadhari, basi anapaswa afanye hivyo kama ilivyoelekezwa kuweza kujielekeza kibla kama ataweza kufanya hivyo. Wa illa, ikiwa haikuwezekana, basi inakuwa ni wajibu kwa yule ambaye man hadhara indahu ala al-ahwat wujuban, ay al-ahwat wujuban, sasa ambayo ilikuwa kwake yeye inahamia kwa yule ambaye yuko mbele yake, maadamu yeye hawezi yeye mwenyewe kuweza kujielekeza kibla, basi yule mtu aliyeko mbele yake ambaye anauguza mgonjwa, anamuona yupo katika hali kama hiyo ya kukata roho, basi yeye atalazimika kumwelekeza kibla. Kwa hiyo huduma ya kwanza kabisa ya mtu anayekata roho, ya mtu ambaye yupo kwenye sakaratul maut, ni kuelekea kibla au kuelekezwa kibla. Hilo ni jambo la wajibu. Lakini kuna mustahab, mambo ambayo sheria imeyapendekeza na kuona kwamba yafaa kufanyika, ambayo ni anasema yustahabu talqinul muhtadar ashahadatain. Ni mustahab, inapendeza kisheria, sheria imependa jambo hilo lifanyike, kufanyiwa talqin, kukumbushwa yule mtu ambaye yupo kwenye hali ya kukata roho shahada mbili.
Akumbushwe shahada mbili. Wal iqrar bil a'immati al-ithnai ashara wasair al-aqaid al-haqqa, na vivyo hivyo kukiri na kuwakiri maimamu 12 na miongoni mwa akida nyinginezo za haki. Kwa hiyo atakumbushwa kwamba la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ni kiasi cha kubadili mazungumzo tu, kwamba upo kwa mgonjwa unamuona katika hali kama hiyo, ukawa unafanya kama uradi, wengine wanaita uradi, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ukiwa na mazungumzo kama hayo, basi yawezekana insha Allah Mwenyezi Mungu akamwezesha akampa taufik ya kukumbuka na akaweza kutamka shahada mbili za la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe sote tuweze kupata mwisho huo mwema wa kukumbuka kutamka shahada mbili hizo. Kwa hiyo kuna kutamka shahada mbili, kukumbushwa kutamka shahada mbili na akida nyinginezo zikiwemo katika kuwakiri maimamu na akida nyinginezo. Kwa hiyo yustahabu tikraruha ila an yamut, kama ameweza kutamka basi ni mustahabu pia vile vile aendelee kuzikariri mpaka pale ambapo mauti yatakuwa yamemchukua. Lakini pia vile vile ni mustahabu, ni jambo lililopendelewa na sheria, talqinuhu kalimati lfaraj, kumkumbusha matamshi ya kumtia faraja ambayo ni la ilaha illa Allahul hakimul alim. Katika vitabu vingine imeandikwa la ilaha illa Allahul halimul karim, la ilaha illa Allahul aliyul azim, subhanallahi rabbis samawati sab'i wa rabbil ardina sab'i wama fihim wama bainahunna wama fawqahunna wama tahtahunna wa rabbil arshil azim wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Haya yanasema kwamba ni matamko ya faraja, ya kumtia faraja kutokana na hali yake ile aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ni mustahabu pia kumkumbusha kuweza kuyatamka maneno haya. Lakini pia vile vile na hasa kwa yule ambaye tunamwona kwamba anapata tabu ya kutokwa roho kwa haraka, ni mustahabu kumchukua, kumtandikia musalla wake na kumhamishia kwenda kumlaza kwenye musalla wake ambao alikuwa akiutumia kuswalia katika nyakati alizokuwa yuko nyumbani. Ni kwamba tunaswali misikitini, hapana shaka yote, swala za wajibu tunaswali misikitini, lakini kuna swala za mustahabu kama zile salatu leili na nyinginezo za kabla ya zuhurin, za kuswali dhuhuri kabla ya swala nyinginezo za wajib. Inatakikana mtu nyumbani kwake asifanye nyumbani kwake kwani ni kaburi kusikoswaliwa. Anatakikana awe na sehemu ya ibada za swala ambazo anaziswali nyumbani. Kwa hiyo hapana shaka atakuwa ana muswala wake ambao huwa anautumia anapofanya ibada hizo katika wakati anapokuwa nyumbani. Sasa muswala wake huu katika hali hii aliyokuwa nayo, basi tutamtandikia, tutamlaza katika muswala wake huo, ili asa Allah subhanahu wa ta'ala akampatia takhfif katika hali yake hiyo ya kutokwa na roho, katika hali yake hiyo ya kufikwa na mauti, ikiwa jambo hilo halitokuwa na maudhi kwake. Na pia vile vile kuna qiraatu surati Yasin, kuna kumsomea suratu Yasin mtu anapokuwa katika hali kama hiyo. Ima unapomaliza hajafariki bado, unaweza ukakariri tena sura hiyo, au ukasoma sura inayofuatia suratu Safat, utaendelea kusoma hizo. Kama kuna sura nyinginezo hali bado inakuwa ni nzito, utaendelea kuzisoma, bila kusahau kama si sura hizo tu, lakini pia vile Qur'an yaweza kutumika mbali ya sura hizo za Qur'an, ni hizo ni sehemu ya Qur'an, lakini unaweza ukaendelea kusoma sura zingine Pale ambapo tuona kwamba zimemalizika na bado ndugu yetu huyu hajafikwa na mauti, lakini hapana shaka endapo utamaliza suratu Yasin au ukakariri mara mbili au ukaenda katika suratu Safat, hapana shaka Allah subhanahu wa ta'ala atampatia takhfif ya kuweza kufikwa na mauti kwa urahisi. Tunatumaini hivyo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe takhfifu na wepesi katika siku hiyo ambapo itakuwa ni siku ya kutembelewa na malakul maut katika kutekeleza kazi yao hii ya kututoa roho. Allahumma amin ya rabbal alamin. Jambo jingine sasa, haya ni katika mambo ya makruhat, katika mambo ambayo yanachukiza, katika mambo ambayo hayapendezi kufanywa, hayapendezi kumfanyia almuhtadhar, hayapendezi kumfanyia mtu ambaye anatokwa na roho. Kwa hiyo miongoni mwa mambo hayo, mtu anapokuwa katika hali hiyo, ni kumwacha peke yake. Unapokuwa na mgonjwa ambaye mnaona wazi kwamba dalili zote zishajionyesha, basi asiachwe peke yake. Wawepo watu, ikiwezekana wapeane zamu. Yupo huyu anatoka anakuja huyu anakaa, anatoka anakuja huyu anakaa, ili mradi kwamba asiachwe peke yake. Kuachwa peke yake mtu katika hali yake hii, endapo atafikwa na mauti hakuna mtu, ni katika mambo ambayo hayapendezi, hayatakikani kufanyika kwa mujibu wa sheria zetu za dini yetu tukufu. Lakini pia vile vile katika wale ambao wanajitambua kwamba wapo katika hali zisizo za tohara, hawako katika hali za usafi, wapo katika majanaba, akina mama, wanawake wapo katika siku zao za hedhi, basi haipendezi, haitakikani kwa mtu ambaye yupo katika hali hii muhtadhar, yupo katika sakaratul maut, kuhudhuria mbele yake ukiwa katika hali hiyo. Hayo ni katika mambo ambayo hayapendezi kwa mujibu wa sheria zetu za dini yetu tukufu. Na pia vile vile atakalumu zaid, kuzidi mno mazungumzo. Ikiwezekana hapo mazungumzo yawe yale ambayo tumesema, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Aliyun waliyullah, yale ya kumkumbusha shahada mbili, yale ya kumkumbusha kukiri kwa al-aimma al-ithna ashar alayhimus salam. Haya ndio mazungumzo ambayo yanatakikana. Kwa hiyo mazungumzo mengine yote hayatakikani mahala hapo, yanakuwa ni makruh, yanachukiwa kwa mujibu wa sheria. Bila kusahau pia vile vile mtu anapokuwa katika hali hiyo, kulia. Kulia ni katika mambo ambayo hayatakikani, ni katika mambo ambayo yanachukizwa na sheria, kulia mbele ya mtu ambaye yupo katika sakaratul maut. Sasa mpaka kufikia hapa, tutakuwa huyu mtu wetu huyu ameshatokwa na roho, ameshatokwa na roho, amekusha fariki. Sasa nini kifanyike baada ya kuwa ameshatokwa na roho, amekusha fariki?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika mwendelezo wa darsa la tatu la mambo yote yanayomhusu maiti, tuweze kuwa makini kwa mara nyingine na shekhe ili kujua ni kipi kifanyike pindi ambapo mtu amekwisha kata roho, amekwisha fariki. Basi inshallah endelea kuwa nasi katika mwendelezo wa darsa hizi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, wabillahi tawfiq.